Ikipaswa milioni 2 utaweza. Hebu acha bana. Unaitwa Kadoke anasema eti anasema Kalachocho. Shamira anasema Simba kama anataka amani awaachie hao jamaa. Sasa hata asipowaachia. Unajua hapo lazima ieleweke. Walioshtaki sio Simba. Waliyemchafua ndio kawaweka ndani. Waliyemchafua ndiye kaweka ndani, sio mtu mwingine. Sasa tusalie hapo kwa upande wa Simba Sports Club. E bwana, Simba Sports Club kesho wanashuka dimbani kwenda kumenyana dhidi ya Letopo Salinda Ndalumbe Sawara Kawekamo Pamba Jiji Football Club katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza. Sasa kuelekea katika mechi hiyo, kocha mkuu wa Simba Sports Club Steven Barker amesema kikosi chake kimekamilisha maandalizi kuelekea katika mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Pamba Jiji na ubora na ushindani wa wapinzani wao. Barker amesema Pamba Jiji ni miongoni mwa timu zilizowapa wakati mgumu msimu uliopita, hivyo Simba Sports Club itaingia kwenye mchezo huo kwa umakini na tahadhari kubwa zaidi, lakini wanachohitaji ni kuweza kupata pointi 3 kesho.
Habari za asubuhi. Good morning. Yes, preparations are going as well as they can. Obviously, after our last match, we were able to have a training session yesterday. Unlike our previous match where match day -1, there was no training facility, so we were able to at least get a training session and look forward to this afternoon preparation. So preparation is always ongoing. It's not just a day or two before a certain match. Our preparation has been going on for a number of weeks now, starting with when we returned in our off season. So the preparations, I believe, are on track, positive. We're looking forward to the match tomorrow. We're playing against a good opposition. We know that they're not an easy team to overcome on their home ground. So it'll be challenging for us. However, we know we have challenges every week, and we need to find ways to overcome these challenging fixtures. And it's important for us to continue to get back-to-back wins after our first win. But it won't be easy. We'll have to apply ourselves 100%, execute our game plan, and make sure that everybody's commitment towards the game is of the highest level. I do believe, I think, not only players, but even myself and coaching staff, it was an experience playing away to Pamba. It was one of our most difficult fixtures of last season. So we have learned a lot, and we know now what to expect a lot better, as well as a lot of the players that had their first match there. So there's no doubt in my mind that it will once again be a difficult team to overcome. But as I said, if we want to be challenging and we want to continue winning matches and putting ourselves into a position at the top end of the table and having a good start to the season, we have to find solutions to the challenges that will lay ahead. But to answer your question directly, it is an advantage. We now know that we expect a field that won't be very conducive in terms of the quality of the pitch, and obviously the opposition that will be doing everything in their power to overcome us. And obviously we have Kelvin Nashon, who can give us some good inside information on the opposition, hopefully.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua tunaenda kucheza mechi aina gani. Ya kimsingi Pamba ni timu yangu ilikuwa ya zamani, naweza nikasema na waheshimu kwa nafasi yao, lakini kwa maandalizi tulionayo sisi kama Simba Sports Club naamini tuna kila sababu na kila sifa ya kushinda mchezo wa kesho. Regardless wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri. Hivyo.
Bana, umemsikiliza vizuri kabisa kocha wa Simba Steven Barker, lakini kwa upande wa wachezaji Kelvin Nashon Naftal, namna ambavyo amejiandaa. Lakini kwa upande wa Pamba Jiji, kocha msaidizi wa Pamba Jiji Football Club Bwana John Wao amesema kikosi chake kimefanya maandalizi maalum kwa ajili ya kuikabili timu moja pekee. Anasema hivi kikosi chake hakifanyi maandalizi maalum kwa ajili ya kuikabili timu moja pekee, bali kujiandaa kucheza dhidi ya kila timu kwenye NBC Premier League. John Wao amesema hayo wakati akizungumza kuhusu maandalizi yake na kikosi chake cha Pamba kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Simba Sports Club. Pamba mbona kama hii mechi wanaitaka sana? Yakuaje?
Dhidi ya Simba maandalizi yamekuwa mazuri, maana tunajua tunacheza na timu kubwa, tunacheza na timu nzuri, timu yenye historia, na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri zaidi hapo kesho dhidi ya Simba. Mimi kama mwalimu na timu kama Pamba, sisi hatufanyi mazoezi ya kukamia.
Maana tunajiandaa kukabiliana na timu yote ambayo itakuja mbele yetu.